Mchezo kati ya wenyeji Namungo dhidi ya Mbeya Kwanza umeshindwa kufanyika baada ya kutokuwepo kwa gari la wagonjwa uwanjani kwa mujibu wa kanuni. Ni dakika chache kabla mchezo kuanza, kocha wa Mbeya City Mbwana Makata alimfuata mechi kamishna Zena Chande na kumuuliza kuhusu uwepo wa gari la wagonjwa hapa uwanjani. Hilo gari alikuwepo, hivyo Mbeya City, Mbeya Kwanza wakasema hawezi kuanza mchezo mpaka liwepo gari la wagonjwa kwa mujibu wa kanuni. Lakini maelezo ambayo yalitoka kwa kamishna kwenda kwa Mbeya Kwanza ni kwamba gari lilikuwepo, lakini dakika chache kabla ya mchezo kuanza kulitokea dharura ya mgonjwa katika lango moja la uwanja huu, hivyo mgonjwa yule akachukuliwa na kupelekwa uwanjani na gari hilo. Na kwa mujibu wa maelezo yake, hata katibu mkuu wa chama cha soka anasema halmashauri ya Lindi ina gari moja tu la wagonjwa. Kwa hiyo shughuli ikawa ni kulisubiri lile gari. Watu wakasubiri, dakika 15 zikapita, dakika 24 ndipo gari likawasili hapa. Kuwasili kwa gari ikataka tumike busara, lakini ikashindikana kwa mujibu wa kanuni, maana Mbeya Kwanza wamekaa katika kanuni, wanasema zilitakiwa dakika 15 ndipo waanze mchezo kwa kulisubiri hilo gari la wagonjwa, lakini kwa muda ulivyokwenda wakasema hawawezi kuendelea na mchezo, ndipo mwamuzi akaamua kuvunja pambano. Na kwa mujibu wa mechi commissioner Zena Chande, kinachosubiriwa hivi sasa ni maamuzi ya kamati, aidha ya saa 72 ama kamati zingine, ili kuweza kujua nini ambacho kitaendelea. Nimechukua muda kidogo kuwasiliana nami kutokana na mimi pia kufuatilia, maana nilienda kwa katibu mkuu wa chama cha soka akasema kikanuni yeye hawezi kuwa mzungumzaji, lakini match commissioner Zena Chande huyu ni miongoni mwa waandishi waandamizi wa michezo, akiwa ni mwalimu wa michezo pale Habari Leo. Yeye akasema kwamba kinachotakiwa sasa hivi ni kusubiri kamati itaamua nini, kwa sababu yeye anachosema ni kwamba gari lilikuwepo likawa limetoka kwa dharura na baadaye likarudi baada ya dakika 24, lakini Mbeya Kwanza wao wamebaki na msimamo wao ule ule. Kwa hiyo hata yeye hajatoa jibu la moja kwa moja nini ambacho kinatokea, kwa sababu kuna mkanganyiko hapa ambao upo. Mbeya Kwanza wanasema kwamba hawakuliona kabisa hilo gari hapa uwanjani, kwa hivyo wao wakasimamia kwamba gari alikuwepo kabisa hapa uwanjani, lakini mechi commissioner na Namungo wakawa wanasema kwamba gari lilikuwepo limetoka. Kwa hiyo kuna vitu viwili vimeingiliana hapa, tofauti na ile gari kutokuwepo moja kwa moja na kanuni kuweza kutumika. Ndio maana mpaka hivi sasa hakuna jibu la moja kwa moja kwamba kipi ambacho kitafanyika mpaka hivi sasa. Vyote bado, kwa sababu msemaji wa hapa ni match commissioner, lakini yeye mpaka hivi sasa hana majibu yoyote. Kwa hiyo na yeye pia anasubiri kamati itakapokutana, kwa sababu lazima wasikilize pande zote mbili kuangalia, je, ni kweli gari lilikuwepo likatoka ama alikuwepo kabisa. Huo ndio utata ambao ulikuwepo kwa muda wote huu, na tumejaribu kufuatilia kwa watu karibu wote, lakini jibu lao linakuwa ni moja, gari limetoka na halmashauri na gari moja. Kwa hiyo kulikuwa hakuna alternative. Walileta gari mbadala ambayo ilikuwa ni Prado ili liweze kukaa, ikitokea mgonjwa aweze kuingia katika ile gari na kupelekwa hospitali. Lakini Mbeya Kwanza wakasema kutokuwepo kwa wataalamu wa afya katika hiyo gari ni tatizo na hawezi kuanza mchezo.